Na serikali imesisitiza azma yake ya kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutekeleza zoezi la kuongeza virutubisho vya madini ya chuma kwenye vyakula ili kuhakikisha wananchi wanaepukana na tatizo la ukosefu wa madini hayo mwilini. Mkurugenzi msaidizi wa huduma za lishe kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Vincent Asei, amesisitiza azma hiyo ya serikali wakati wa uzinduzi wa kampeni ya miezi 3 kwa wanafunzi wa shule za msingi linalojulikana kama Blue Band Kula Tano, ambalo litahusisha chemsha bongo kwa wanafunzi hao.
Sasa baada ya kuweka hilo, ukiangalia kazi waliofanya ni kwamba wameweka virutubishi vingi tu na vyote ni vya muhimu. Nasema hivyo kwa sababu sasa hivi dunia nzima kuna kitu kinachoitwa scaling up of nutrition. Kama mmeangalia, lengo ni kwamba watu wameona umuhimu wa kuwekeza kwenye lishe.
We have launched the Kula Tano Puzzle Challenge, and I'm really excited about this because we are going to be reaching 350,000 pupils, and in doing so, we'll be teaching them about 5 key nutrients that promote good growth for kids.
Shindano hilo pamoja na mambo mengine linalenga kukuza ufahamu kuhusu lishe kwa wanafunzi kutoka shule 250 za jijini Dar es Salaam, ambapo linatarajiwa kufikia wanafunzi 500,000 ikilinganishwa na wanafunzi 600,000 waliofikiwa mwaka jana.